Tunayo shukurani kubwa mbele zako kwa sababu ya msamaha tulioupata. Kwa hakika ulilipa deni la kila mmoja wetu, e Bwana. Ulilipa deni la kila mmoja wetu, Mungu wetu, pale msalabani. Tunakushukuru kwa nguvu ya ufufuo ambayo inatupa sisi kuenenda katika upya wa uzima. Pokea sifa, utukufu na heshima. Kwa dakika hizi chache, Mungu wetu, tunahitaji kusikia kutoka kwako. Neno lako likatuhuishe, likatujenge na kutuimarisha sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Basi ujumbe ambao Bwana amenipa unatoka kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa 13 mpaka ule wa 18. Wathesalonike wa kwanza, waraka wa Paulo mtume kwa Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari ule wa 13 mpaka wa 18. Ninasoma katika jina la Bwana. Nasema ninasoma katika jina la Bwana. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema kufa na kufufuka kwa Kristo ni msingi wa faraja na matumaini yetu. Kufa na kufufuka kwa Kristo ni msingi wa faraja na matumaini yetu. Kufa na kufufuka kwa Kristo ni msingi wa faraja na matumaini yetu. Labda nianze tu kwa kusema kwamba Pasaka, ndugu zangu, ni msingi wa faraja yetu na matumaini yetu sisi kama Wakristo. Kwa nini faraja na kwa nini matumaini? Kwa sababu mwanadamu, mimi na wewe, maisha yetu yamepoteza tumaini. Maisha yetu yamepoteza faraja. Na kitu kikubwa kilichotuondolea faraja na matumaini ni dhambi. Kwa sababu dhambi imetuletea kifo, na kwa sababu hiyo hatuna matumaini. Kwa sababu hiyo hatuna faraja, kama Biblia inavyosema Warumi 6 mstari wa 23, mshahara wa dhambi ni mauti. Hakuna faraja, hakuna matumaini, Kwa sababu ya dhambi. Na leo hii kama nilivyowaambia pale awali, tunaona udhihirisho kabisa wa dhambi unavyotufanya tupoteze matumaini. Angalia, wakina mama wanalia kwa sababu ya ushoga, wakina baba wanalia, hawaelewi watoto wao watawaweka wapi. Nini kimekosekana? Faraja imekosekana, matumaini hayapo. Kwa sababu ya nini? Dhambi. Na ndio maana kwenye Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 kuendelea kule, anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye, amtumainiaye mwanadamu, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye au amtumainiaye mwanadamu, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Maana yake nini? Maana yake unaweza ukamtumainia mwanadamu, lakini tu kwenye moyo wako uhakikishe kuna Mungu, kwa sababu itakusaidia kujua kwamba mwanadamu atakapokoma katika uaminifu wake, bado wewe unabaki na Mungu. Kitakachokusaidia unapokuwa na Mungu moyoni ni kujua kwamba mwanadamu ana mipaka yake. Kwa hiyo unaweza ukamtumainia baba yako, unaweza ukamtumainia mama yako, unaweza, lakini hakikisha moyoni mwako hujamwacha Mungu, kwa sababu anasema amelaaniwa amtegemeaye, amtumainiaye mwanadamu, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Maana yake unaona kwamba kama kila kitu bila huyo mwanadamu haiwezekani. Mungu anapokuwa hayupo moyoni, maana yake kila kitu unaangalia kwa huyo mwanadamu. Huyo mwanadamu ndio kama ameshikilia maisha yako, na ndivyo ambavyo mataifa yetu ya Afrika yamefika mahali hapo. Tumewatumainia sana wazungu, tukamuondoa Mungu mioyoni mwetu. Matokeo yake wale wazungu tuliona kwamba bila wao hatuwezi kuishi, leo ndio wanatulazimisha mambo machafu namna hii, ili Mungu kutuonyesha tu kwamba hao mliowaona wana akili sana hawana akili. Hao mliona kwamba wamebeba hatima ya maisha yenu hamna lolote. Kama mnabisha, angalieni wanakowasukuma, angalieni wanakowapeleka. Kwa nini? Tumelaaniwa kwa sababu tuliwategemea sana, tukamwacha Mungu mioyoni mwetu. Ninataka nikwambie namna hii, bila wazungu tutaishi. Wazungu wapo hawapo, tutaishi kwa sababu Mungu aliye hai yupo. Glory be to God. Na kwa sababu hiyo ndio maana Yesu amefufuka leo kushinda kaburi na mauti, kushinda dhambi kwa sababu ya kutupa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lengo la kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ni kututengenezea msingi wa sisi kuwa na faraja na kupata matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana kwenye teksti ambayo tumeisoma, hawa Wathesalonike walipoteza faraja na walipoteza matumaini. Kwa nini? Kwa sababu watu wa kwao wengi walikuwa wanakufa, waliomwamini Bwana, wakawa watu wamepoteza wapenzi wao, wamepoteza waume zao, wamepoteza watoto wao, wakawa hawaelewi. Lakini mbaya zaidi ni kwamba walitokea manabii wa uongo, wakawa wanawaambia kwamba Yesu alisharudi, siku ya Bwana ilisha kuja na ikapita. Kwa hiyo ninyi mnamwamini Yesu gani? Na Yesu alisharudi, mambo yameisha namna hiyo. Sasa Wakristo hawa Wathesalonike wakaingia na simanzi, kama Yesu amesharudi, ndugu zetu waliokufa wakiwa wamemwamini Bwana inakuwaje? Na sisi itakuwa kuwa vipi? Wakawa hawaelewi itakuwa vipi. Wakaingia na hali ya kupoteza matumaini, wakaingia na hali ya kupoteza faraja, kwa sababu waliambiwa hakuna kiama ya wafu. Unajua kiama ya wafu? Kiama ya wafu maana yake ni maisha baada ya kufa. Kwamba tunaamini tukifa tutakuja kufufuliwa Yesu atakaporudi. Wao waliambiwa Yesu amesharudi, kwa hiyo hakuna kiama ya wafu. Sasa wakapoteza matumaini kwamba sasa kama hakuna kiama ya wafu, hakuna kufufuliwa.
Yesu Kristo. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Manabii wa uongo, na ngoja nikuonyeshe kwenye Wathesalonike wa pili. Fungua pamoja na mimi kwenye Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale. Anasema hivi: basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake. Yasikilize ya maneno, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msishtushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu, ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anashughulika sasa, anasema msidanganywe kwa waraka wowote unaosadikika umetoka kwetu, au kwa neno au kwa kitu chochote. Manake hao manabii wa uongo walikuwa wanaandika barua namna hii kwamba Yesu amekwisha kurudi, kwa hiyo hivyo na hivyo, alafu kule chini wanaforge signature, saini ya Paulo, kwa sababu Paulo aliaminika. Kwa hiyo wanaforge saini ya Paulo kwamba mimi Paulo nimeandika haya. Paulo anawaambiaje? Msishtushwe kwa barua zinazopita wakisema kwamba sisi tumewaandikia. Anawaambia siku ya Bwana haitakuja mpaka kwanza uje ule ukengeufu, uje ule uasi wa yule mpinga Kristo kujitokeza na kulitukana jina la Mungu na kutukana kila kitu kinachoitwa Mungu. Yeye mwenyewe akitaka kuabudiwa, anasema kwanza lazima hilo litokee. Na haya tunayoyaona ndiyo rasharasha zenyewe, ndiyo rasharasha zenyewe. Wanatukana kila kinachoitwa Mungu, wanatukana elimu yoyote inayohusu Mungu, kwa sababu wao wenyewe ndio wanataka wajiinue, waonekane kama ndiyo Mungu. Paulo anawaambia msishtushwe kwa neno au kwa andiko lolote. Siku ya Bwana haiwezi kuja mpaka kwanza uje ule ukengeufu, lazima kwanza huo utokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana alishawaona wamepoteza matumaini, wamepoteza faraja. Na jambo kama hili lilitokea kule Korinto pia, lilitokea kule Korinto. Wakaambiwa hivyo hivyo kwamba hakuna kiama ya wafu kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Nikuonyeshe pale. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Angalia kuanzia ule mstari wa 12. Anasema hivi: basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Maana yake hao Wakristo hawa, kama hapa tulivyopota hapa, wametoka huko nje wakadanganywa na mafundisho ya uongo kwamba hakuna kiama ya wafu, hakuna kufufuliwa. Kwa hiyo ninyi mmeamini bure tu, mmemwamini Kristo bure tu, mnapoteza muda. Waliporudi kanisani na wao wakaanza kueneza yale mafundisho potofu waliotoa huko mtaani. Ndio Paulo anasema mbona baadhi yenu humu ndani, mbona baadhi yenu wanasema hakuna kiama ya wafu? Ikiwa tunahubiri kwamba Kristo amefufuka, kwa nini baadhi yenu wanasema hakuna kiama ya wafu? Maana yake walishalishwa matango pori. Maana yake walishahubiriwa mafundisho ya uongo na walimu wa uongo. Na walimu wa uongo. Angalia ule mstari wa 13. Anasema lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Kristo naye hakufufuka. Mstari wa 14, tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Mstari wa 15, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Mstari wa 16, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea katika maisha haya tu. Tumemtumaini Kristo sisi tu maskini kuliko watu wote. Angalia mstari wa 20. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Paulo ana challenge mafundisho ya uongo. Anaambia kama hakuna kiama ya wafu, kama hatutafufuliwa tutakapokufa, maana yake Kristo hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, tunajisumbua nini kuhubiri? Tunajisumbua nini kuhubiri? Kama Kristo hakufufuka, bado tungalimo kwenye dhambi zetu, hatuna matumaini. Tungalimo kwenye dhambi zetu. Lakini anasema bali sasa Kristo amefufuka, limbuko lao waliolala. Maana yake hatuko tena kwenye dhambi zetu. Maana yake tukifa, akija atatufufua kwanza. Maana yake tunalo tumaini la maisha yetu ya sasa na maisha yetu ya baadaye. Hata kama ulimpoteza baba yako, alilala katika Bwana. Hata kama ulimpoteza mmeo, alilala katika Bwana. Hata kama ulimpoteza mtoto wako, alilala katika Bwana. Uwe na hakika Yesu atakaporudi atatukutanisha pamoja na wapenzi wetu. Glory be to God. Hayo ndiyo matumaini tuliyo nayo katika ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikirudi kwenye maandiko yangu ya msingi kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4, mstari wa 13 mpaka wa 14 pale, anasema pale mstari wa 13, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika. Kama nilivyokuambia, hawa Wathesalonike walikuwa wanasema kuwa Yesu amefufuka, lakini ni kama vile hawakuwa wanaelewa kitu wanachokisema. Wanashangilia kama sisi tunavyoshangilia, lakini ni kama walikuwa hawaelewi ufufuo umebeba nini kwa ajili ya maisha yao. Hakukuwa na connection kati ya wao na ufufuo. Walikuwa wanaona kama ufufuo ni wa Yesu Kristo, amefufuka ni Yesu Kristo. Na tangu umeanza kusherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, umenufaika vipi? Umenufaika vipi? Watu wanaangalia ufufuo kama historical event, kwamba alifufuka, alifufuka. So what? So what? So what? Hakukuwa na connection kati ya maisha yao na imani yao katika kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Vinginevyo isingewapa shida, isingewapa shida walivyokuwa wamepoteza wapenzi wao, isingewapa shida wao kwenye matumaini yao, isingewapa shida. Lakini kwa nini iliwapa shida? Ni kwa sababu walikuwa hawajajiconnect na imani ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana anasema ule mstari wa 3, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Mstari wa 14 anasema maana ikiwa, hilo neno nalipenda sana, maana ikiwa twaamini, ikiwa twaamini, maana yake ikiwa tumejiconnect, ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alifufuka, basi vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu. Waliolala manake waliokufa, waliokufa katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye, atawaleta siku Yesu akija, ikiwa tuamini. Ikiwa hatuamini, maana yake utakufa nje ya Yesu Kristo, na ukifa nje ya Yesu Kristo, Yesu atakapokuja hutafufuliwa kwa sababu uko nje ya Kristo. Lakini anasema ikiwa tuamini, if and only if we have connected to the resurrection of Jesus Christ, when he comes, he will come with those that have been slept with him. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo penye msingi wa faraja yetu. Niliwaambia ile Alhamisi kuu tulipokuwa tunafanya meza ya Bwana, watu wanasema najiconnect na madhabahu ya Potas, najiconnect sijui na mtumishi gani. Hakuna shida, lakini nataka nikwambie, jiconnect kwenye ufufuo wa Yesu Kristo, jiconnect kwenye msalaba, ujione kwamba ulikufa pamoja na Kristo, ulizikwa pamoja na Kristo, umefufuka pamoja na Kristo. Kama hujajiona hivyo, wewe hata ungejiconnect kwenye madhabahu ya Potas hakuna kitu. Hata ungejiconnect na mtumishi anayeshusha moto hakuna kitu. Kama hujajiconnect na Bwana wetu Yesu Kristo aliyefufuka, ninakwambia ni bure, ni bure, ni bure. Sasa hakuna kitu kinapigwa vita na shetani kama mtu kuelewa na kujiungamanisha na kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Shetani anapiga vita sana, hataki watu waelewe. Ndio maana anaweza akakuruhusu watu wanafanya mpaka mchezo wa kuigiza ule, kama Yesu ameteswa hivi amekufa, lakini muulize, hana wokovu, akitoka pale ni mzinzi, ni mlevi. Wanacheza michezo hii, lakini hawajajiconnect. Wanaliona tukio la ufufuo is just an historical event, halina kitu cha kufanya na wao. Hapana, hiki ni kitu halisia, japo ni cha kihistoria, lakini ni halisia. Glory be to God. Ndio maana tunaposema amelipa deni langu, oh, ninamaanisha mumeo anaweza asielewe deni ulilonalo, mkeo anaweza asielewe deni ulilonalo, lakini Yesu amelipa deni, amelipa. Niko huru hata kama watu wananiona namna gani, lakini Yesu amelipa, niko huru. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukijua hiyo siri, ninakwambia utatembea ukiwa huru, utatembea ukiwa huru. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndio maana kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 15, Wakorinto wa kwanza sura ya 15, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale anasema, basi ndugu zangu, nawaarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Napenda huo mstari, napenda, ngoja niurudie. Anasema, na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Maana yake anawaambia kama mmejiconnect, kama hamjajiconnect basi mliamini bure. Maana yake mko kanisani lakini hamna faida na hiyo injili, hamna faida na huo ufufuo, hamna faida na huo msalaba, kwa sababu hamjajiconnect, mliamini bure. Mstari wa 3 unasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, na ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wako kanisani lakini hawayashiki, hawayazingatii, hawajajikonekti. Paulo anasema mliamini bure. Kama hamuelewi dhana ya ufufuo, ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mliamini bure, hamnufaiki na chochote. Ndio maana ilinishangaza sana, nikawa nasoma kitabu kile cha Marko, tuangalie pale Marko sura ya 9, Marko sura ya 9 mstari wa 10 anasema hivi: wakalishika neno lile wakiulizana wao kwa wao, huko kufufuka katika wafu maana yake nini? Ngoja nikuanzie pale juu kidogo, mstari wa 8. Mara hiyo alipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake. Nao walipokuwa wakishuka mlimani, akawakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Mstari wa 10, wakalishika neno lile wakaulizana wao kwa wao, huko kufufuka kwa wafu maana yake nini? Maana yake mitume wakati huo wanaelezwa, walikuwa wametoka kwenye ule mlima wa Mizeituni pale Yesu alipobadilika mavazi yake na nini, akawa anameta meta, akawaambia mlichokiona msimwambie mtu mpaka mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Lakini walikuwa hawaelewi kufufuka katika wafu maana yake nini, na kwa sababu hiyo walishindwa kujiconnect. Kwa nini? Kwa sababu hawajaelewa concept ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ukija ukiangalia kwenye Yohana, Yohana Injili, Yohana sura ile ya 11 mstari wa 25 pale, kifo cha Lazaro kile, tunaona pale dada yake Martha na Mariamu wamepatwa na simanzi, wanasikitika, na waombolezaji wako pale wamepoteza matumaini, hawaelewi watafanya nini. Unajua wanalia. Yesu baada ya siku kadhaa alikwenda, na alipokwenda, ukianzia mstari wa 21 anasema, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, what? Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Maana yake, je, unajikonekti katika hayo? Kama huyasadiki, maana yake hayatakuwa na manufaa kwako. Mimi, Yesu nasema yeye ndiyo ufufuo na uzima. Glory be to God. Wale watu waombolezaji walioko pale walishindwa kuwapa faraja wakina Martha na Mariamu, walishindwa kuwapa faraja, walikuwa wanalia, wanaomboleza. Lakini Yesu alipofika akasema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Maana yake yeye ndiyo faraja ya kweli. Akawaambia, nionyesheni mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana yuko mahali fulani. Wakaenda. Alipofika nawaambia, liondoeni jiwe. Wakamwambia, Bwana ananuka, ananuka. Anamwambia Martha, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Kwa nini una mashaka? Kwa nini hujiconnect na ufufuo na uzima ambaye ndiye Yesu Kristo? Kwa nini hujiunganishi? Walipotoa lile jiwe, Yesu akasema tu, Lazaro, come out. Lazaro huyo akasimama namna hii na sanda sanda zake, na sanda sanda zake, kuwadhihirishia tu kwamba yeye Yesu Kristo ndiyo uzima na ufufuo. Manake anaweza kuwafufua wale wote ambao watakuwa wamekufa au wamelala katika Bwana. Ana uwezo wa kuwafufua. Glory be to God. Na ndiyo maana unajua kama walimuua Yesu alafu Mungu akamfufua Yesu Kristo, maana yake waliomuua Yesu wanaweza wakaua uchumi wako pia. Waliomuua Yesu wanaweza wakaua matumaini yako uliyokuwa nayo. Waliomuua Yesu wanaweza wakaua ndoa yako. Lakini mimi nataka nikwambie namna hii, kama Mungu alimfufua Yesu, anaweza akafufua biashara yako iliyouawa, anaweza akafufua ndoa yako iliyouawa, anaweza akafufua kazi uliyopoteza, anaweza akafufua matumaini ambayo yamepotea, kwa sababu Yeye ni ufufuo na uzima. Unajua anaweza kufufua chochote ambacho kimepatwa na mauti, chochote. Wachawi wanaweza wakaua ndoa yako, wachawi wanaweza wakaua future yako, wachawi wanaweza wakaua biashara yako, wachawi wanaweza wakaua mahusiano yako na marafiki na mumeo, wanaweza. Lakini nataka nikwambie namna hii, kama wao walivyokuwa na uwezo wa kutekeleza mauti, tunaye Mungu aliye hai anayeweza kufufua vyote vilivyokufa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo ndio tumaini letu, ndio tumaini letu, ndio tumaini. Kwa hiyo ukijiconnect unaweza kusema Bwana, nafufua utumishi wangu ambao ulizikwa miaka mingi iliyopita. Oh Bwana, nafufua mahusiano yangu na mume wangu, nafufua mahusiano yangu na mke wangu waliojitahidi kuyazika. Oh, leo ninaposhangilia kufufuka kwa Bwana wangu Yesu Kristo, nafufua biashara yangu ambayo walizika siku nyingi, nafufua mahusiano na watoto wangu, nayafufua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi sisi tuliomwamini Bwana, anasema ikiwa Roho aliyemfufua Yesu Kristo anaishi ndani yenu, come on, atafufua na miili yenu iliyo katika hali ya kufa, ataihuisha. Maanake magonjwa yanataka kuua huo mwili, maradhi yanataka kuua huo mwili. Roho aliye ndani yetu ana uwezo wa kuhuisha, ana uwezo wa kutia uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana anasema maneno haya ni roho tena ni uzima. Glory be to God. Napoyasema maneno ya Bwana, kuna ndoa inapokea uzima. Napoyasema maneno ya Mungu aliye hai, kuna mtoto wa kike anapokea uzima nafsini mwake. Napoyasema maneno ya Mungu aliye hai, kuna mtoto wa kiume anafunguliwa anapokea uzima. Ninapoyasema maneno haya ya Mungu aliye hai, kuna biashara inazinduka. Ninaposema maneno ya Mungu aliye hai, kuna mtu alikuwa amekandamizwa, anainuka tena. Glory be to God. Glory be to God. Kwa sababu sio kwa sababu ya Undole, ni kwa sababu ya maneno ya Mungu kwamba ni roho na yenyewe ni uzima. Ukiyapokea na ukijiconnect, you will never be the same. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Sasa napokwenda karibu na kumaliza, nikwambie namna hii, ili kufa na kufufuka kwa Kristo kuwe msingi na faraja na matumaini kwako, lazima ujue kwamba lazima ujue kutafsiri na kuelewa neno la unabii katika Biblia. Nisikilize kwa makini. Ili kufa na kufufuka kwa Kristo kuwe msingi na faraja, kuwe msingi wa faraja na matumaini, lazima uelewe kutafsiri na kuelewa neno la unabii katika Biblia. Lazima ujue kutafsiri na kuelewa neno la unabii katika Biblia. Nisikilize kwa makini, isikupite hii. Wataalamu wanasema hivi, karibu robo ya Biblia nzima ni unabii. Robo ya Biblia nzima ni unabii. Kwa hiyo ukishindwa kuelewa na kutafsiri unabii, kuna vitu vingi sana unapoteza, vingi sana unapoteza. Na unabii wenyewe sio huu tunaosema kwamba kesho utapata gari, kesho utapata gari, naona kesho mwezi ujao utapata kazi nzuri sana. Sio huo, sio, tunazungumzia biblical prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Biblical prophecy. Sio hii ya kusema sijui umegombana na mume wako, sizungumzi hiyo. Elewa unabii, biblical prophecy. Wataalamu wanasema pia kwamba vifungu 333 ni unabii kuhusu Yesu Kristo. Vifungu 333 ni unabii kuhusu Yesu Kristo. Vifungu 109 unabii ulitimia, unabii wa Yesu Kristo ulitimia alipokuja. Alipokuja unabii ulitimia vifungu 109. Vifungu 224 Unabii wa Yesu Kristo utatimia atakapokuja mara ya pili. Utatimia atakapokuja mara ya pili. Vifungu 1527 katika Biblia vinaeleza unabii wa kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Bwana wetu, unabii. Biblia imejaa full of prophets. Na ndiyo maana kwenye Ufunuo 19 mstari wa 10 anasema ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Maana yake kila unabii lazima uwe umebeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili tunaita fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Nisikize kwa makini. Kufa kwa Yesu Kristo kulitabiriwa miaka 500 kabla ya Kristo. Isaya alitabiri, ewe Bethlehem, sijui utachukua nini Efrata, utamzaa hivyo. Alitabiri miaka 500 kabla, 500 700 kabla. Na Yesu kweli akafanya nini? Akazaliwa na akateseka kama Isaya alivyosema kwenye Isaya 53:52 pale. Alichubuliwa kwa makosa yetu, alitabiri na imekuja imetekelezeka. Tuko pamoja? Unabii umetimia. Lakini pili, ilitabiriwa kwamba Yesu atakufa na kufufuka, na imefanya nini? Imetimia. Tuko pamoja? Alikuwa anawaambia wale, hamtapewa ishara nyingine kama ya Yona. Yona aliingia kwenye samaki akakaa siku tatu mchana na usiku mle, akaja akatoka. Ile ilikuwa ni utabiri wa kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Imetimia. Tuko pamoja? Tulichobakiza ni unabii wa kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuja kwa Kristo kumetabiriwa. Ndio maana Paulo anawaambia, anasema kwamba kwenye Thesalonike 4:15 mpaka 18, anathibitisha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo na anatoa unabii wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndugu zangu, siku ile Yesu atakapokuja na parapanda ya malaika na mwaliko wa malaika mkuu atakuja. Manake hiyo kitu ambacho hakijatimia lakini kiko mbele kinakuja. Sasa basi, kama hujaamini kufa na kufufuka, kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hujaamini, ni unabii umetimia, lakini bado hujaamini. Amefufuka, hujaamini. Unafikiri utaamini kurudi kwake? Haiwezekani. Ndio maana ninakwambia hivi, ukishamisi hapo huwezi. Ndio maana kama tunaamini kwamba amekufa, unabii umetimia. Tunaamini amefufuka, unabii umetimia. Lazima tuamini kwamba atakuja kutuchukua. Glory be to God. Glory be to God. Ndio maana nirudie vile vifungu ninapomaliza pale, vifungu kama viwili kwenye hiyo Wathesalonike wa kwanza 4 15 mpaka 18, anasema pale, kwa kuwa nawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia wakati wa kuja kwake Bwana, kuja kwake Bwana, katika hakika hatutawatangulia waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni. Manake hapo ndipo penye faraja yetu. Farijianeni kwa maneno hayo. Na kwa sababu hiyo basi tunapofarijiana kwa maneno haya, maana yake tunajua kwamba alikufa, alifufuka, atakuja tena. Kama atakuja, kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kutuandae kwa ajili ya nini?
Ya ujio wake. Ndio maana kwenye Wakolosai anasema, Wakolosai sura ya 3, ikiwa mmefufuliwa na Kristo, ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu ambako Kristo aliko. Vifisheni viungo vyenu, msiambiane uongo tena ninyi kwa ninyi, acheni ghadhabu na matukano, kwa sababu mmefufuliwa sasa, mnamtarajia yeye kuja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuliangalie lile andiko tunapomalizia pale Wakolosai, ni andiko muhimu sana. Wakolosai sura ya 3. Kwaya wametuimbia hapa vizuri. Wakolosai sura ile ya 3. Anasema na nisome mstari wa kwanza afu niende ule labda nisome mpaka pale chini kidogo. Basi ikiwa mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, basi mkiwa mmefufuliwa, maana yake inawezekana hujafufuliwa, hujajiconnect. Kwa hiyo anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yatafakarini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo. Napenda mstari wa 4. Kristo atakapofunuliwa, come on, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Maana yake tunamtarajia Kristo kufunuliwa, Kwa hiyo kama tumemwamini tutafunuliwa pamoja naye, kama tumejiconnect kwenye ufufuo pamoja naye. Angalia mistari inayofuata, mstari wa 6. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa sikiliza hayo, yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkiuvaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wa yeye aliyewaumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kama kweli tumejiconnect katika kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, anasema matukano yaondoke kwenye vinywa vyetu, ghadhabu, matusi. Tunaimba hapa basi mkiwa mmefufuliwa, alafu ukishatoka hapa unayoyaporomosha unayajua wewe mwenyewe, unayajua wewe mwenyewe. Wewe umefufuliwa wewe. Nakuuliza wewe unanitumbulia macho, umefufuliwa na Kristo wewe? Umejiconnect? Naomba tukitoka hapa wote tukumbuke, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na, mkumbuke, anasema ghadhabu yote na matukano, vinginevyo anasema mliamini bure, mliamini bure. Kama mavinywa yenu bado yanatoa uchafu, mlifufuliwa nini sasa? Mliamini bure. Lakini sisi hatujaamini bure. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini kwamba tulikufa pamoja naye, tuliteseka pamoja naye, tulizikwa pamoja naye, tumefufuliwa. Tumeacha hayo mashamshamu yote ya kidunia, tumeyazika. Sisi tunajiandaa kwa ajili ya kumpokea. Ndio maana anasemaje? Kila mwenye matumaini haya katika yeye anajitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.